Nataka niwakaribishe nyote, wakubwa kwa wadogo, kina mama, vijana, wazee, kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Basi popote ulipo, ninakukaribisha tuweze kuanzisha vipindi vya siku ya leo, tukimshukuru Mungu kwa vyote, kwa ajili ya mvua aliyotubariki nayo na pia kwa ajili ya uzima ambayo ametupa kila mmoja wetu. Vile vile tunapozidi kumsubiri mwalimu ustadhi wa Kiislamu, ningependa niingize somo fupi linalohusikana na afya za miili yetu. Baadaye tutaweza kuchambua maandiko tuweze kujua mapenzi ya Mungu haswa iko wapi kipindi cha mwisho, historia ya dunia inapofungwa. Yesu alisema kabla sijaomba katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 17. Kwa nini tuzungumzie afya na kwa nini Mungu anataka tuweze kufahamu anajali afya zetu? Mwalimu wangu.
Naam.
Kitabu cha Luka
2, 1, 2. Luka 17
anzia mstari wake na 26, alafu ndio tutaweza kuomba.
inasema hivi:
Luka 17:26.
na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Yesu anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
nataka uweze kusikiliza maneno ya Yesu. Anasema ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Kwani kulikuwaje wakati wa Nuhu?
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikuwa wanakula na watu walikuwa wanakunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa,
na kwa sababu ya kula na kunywa isivyostahili, wanadamu wakaanza kuoa na kuolewa jinsi isivyostahili. Twende.
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Ehe. Twende. Ehe. Soma.
Na kadhalika
Yesu anasema na kadhalika.
kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa,
Twende. Tena historia hiyo ikajirudia, watu walikuwa wanakula na wanakunywa isivyostahili. Soma.
walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Endelea. Soma.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
Alio wapi? Kuli. Ehe. Ndio.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Ndivyo. Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho historia ya wakati wa Nuhu na historia ya wakati wa Sodoma inarudiwa duniani. Watu walikuwa wanakula na wanakunywa isivyostahili. Kwa hiyo acha tuombe ndio tuendelee na mada. Tunaomba. Baba yetu mfalme unayetupenda sana, jina lako litukuzwe milele zote, sifa na utukufu zikurudie. Asante, umetujalia nafasi nyingine siku ya pili ili tuendeleze ujumbe katika viwanja hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, ukubali kututumia watumishi wako kulingana na mapenzi yako, maandiko utakaye watu kuyaelewa kuhusiana na kipindi cha afya na vipindi vitakavyofuatia. Hebu tukumbushe tuyatoe kulingana na mapenzi yako. Roho Mtakatifu akiwa mwalimu mkuu atuongoze katika kweli yote kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Sasa Yesu akasema watu watakuwa wanakula na wanakunywa isivyostahili. Mwalimu wangu, Wakorinto wa kwanza 10:31 inasemaje?
Naam. Wa kwanza 10:31
Wakorinto wa kwanza 10:31.
Biblia inasema basi
Ehe. Yesu akasema basi
mlapo au mnywapo
mtu anapokula au anapokunywa,
au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
soma, inamaanisha hilo andiko kunaweza kuwepo na kunywa au kula ambako si kwa utukufu wa Mungu. Ndio nataka tuweze kuelewa. Na tunapoingia pale tunakuta ya kwamba magonjwa yanakuwa mengi. Jana nimekuambia vyakula ambavyo Mungu alimpatia mwanadamu, mwalimu wangu.
Naam.
Maana Mungu alipomuumba Adam, chakula cha kwanza alichompatia mwalimu wangu.
Naam.
Hebu kwanza nisomee Zaburi 104 aya 14 kwanza.
Zaburi 104
Aya 14 inasemaje?
inasema hivi, 14.
Huyameesha majani kwa makundi.
Sasa Mungu kwa hekima aliyo nayo amemeesha majani kwa makundi. Kuna majani mengi tu ambayo Mungu ameweka kwa makundi makundi, mwalimu wangu.
Naam.
Majani ni mengi na sio taipu moja.
Naam.
Mungu ameweka makundi makundi ya majani. Soma.
Na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu,
Mungu akasema ameweka maboga kwa matumizi ya wanadamu
ili atoe chakula katika nchi.
wapi? Na ukisikia maboga maanake vegetables. Vegetables ni nyingi. Kuna karoti, kuna spinach. Na leo nitakwambia siri ambayo madaktari wengi hawaambii watu. Mtu yeyote aliye mgonjwa akianza kutumia maboga, mwalimu wangu, atapona kwa haraka, kwa sababu inadili na kitu kinaitwa circulatory system.
Naam.
Damu vile ambavyo inazunguka ndani ya mwili, mwalimu wangu.
Naam.
Na ndio naona damu yako ikiwa mzito, wewe ni mgonjwa. Damu inafaa kuwa nyepesi, inaenda kwa haraka.
Ndio.
Kuna vyakula watu wanakula ambavyo vinafanya damu inakuwa nzito. Chakula moja inaitwa mafuta ya wanyama, na hiyo nimezungumzia sana mwalimu wangu.
Naam.
Kabla sijarudi kwenye vegetables, mwalimu wangu.
Naam.
Vegetables ni nyingi tu. Kuna cabbage, kuna terere, kuna sukuma, kuna tangawizi, kuna maboga kama gani mwalimu wangu?
Dania.
Kuna dania mwalimu wangu wengine.
Kuna sukuma,
Kuna vitu vinaitwa kitunguu saumu mwalimu wangu.
kuna saga.
Kuna sageti mwalimu wangu.
Naam.
Maboga, ili mwanadamu atoe chakula chake katika nchi.
Hayo katika nchi.
Mwanadamu wa kwanza alikuwa Adam mwalimu wangu.
Naam.
Na madaktari wote wanajua mtu yeyote anayekula maboga 80% ni vigumu akuwe mgonjwa, hasa maboga ambayo bado hayajapikwa. Usizoee kula maboga ambayo yamepikwa. Mtu anachemsha sukuma, anachemsha masaa mawili, yaani umemaliza vitamini zote, hata spinach. Tena kama wewe ni mgonjwa, ugonjwa wote ule, haijalishi ni ugonjwa gani, unaweza kufanyiwa treatment ya maboga peke yake. Unakunywa juices za mboga mwalimu wangu.
Naam.
Na hapa tutakuja kuweka sanitarium. Nimeona Mungu akifunua hiyo njia, sijui ni kwa nini.
Amina.
Hapa hapa kwa soko hii, na tutawaambia watu ni wapi wanaweza kunywa juice ya mboga. Na hapo tutahakikisha tumeweka daktari wa kuwasaidia. Sio kukuuzia tu ati wewe ndio ukunywe. Tunakuonyesha kwa Biblia ni Mungu alisema. Yaani ukiamka asubuhi mwalimu wangu, ugonjwa wote ule, Mungu alimpatia Adam chakula ambacho kinafaa kuwa dawa kwa mwili.
Naam.
Mwanzo 1:29, chakula cha kwanza alichopewa ambacho kinafaa kuwa dawa, ambacho madaktari hawajui, na ndio naona tunaambiwa let food be your medicine. Hatukuli tu tushibe. Hiyo chakula inafaa kuwa dawa kwa mwili, inafaa isaidie mwili kuwa na uhai, na hiyo Biblia ilitangulia kusema zamani.
Naam.
Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kutembea bila kumeza madawa. Miaka nyingi. Kama sisi wengine wetu tulimeza madawa miaka 15, 16 iliyopita. Hata mlango ya hospitali hatujui vile inakaa. Mwalimu, soma andiko.
Mwanzo 1:29.
Twende.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu,
Nini? Jambo la kwanza, Mungu akampatia Adam na mke wake kila mti utoao Kwa hivyo usiwahi kula matunda ambayo haina mbegu.
mbegu
Hiyo ni ya kwanza. Teremka.
ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Endelea. Twende. Mungu akasema chakula cha mwanadamu ni matunda yaliyo na Ukinunua, ukienda sokoni hapa, ukute mama amekatakata machungwa na haina mbegu, wachana nayo.
mbegu.
Hiyo si chakula. Hiyo si chakula. Hiyo imefanyiwa ukarabati na wanadamu, si chakula. Na usitoe pesa kununua, maana unanunua magonjwa. Ujue hivyo. Hiyo ni chakula ya kwanza Mungu alimpatia Adam. Mwalimu wangu.
Naam.
3:17 Mwanzo.
3:17 kitabu ni cha Mwanzo.
Chakula cha pili baada ya dhambi.
Akamwambia Adam, Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ume Twende. Eh, soma, endelea. Ehe. Mungu akasema kwa uchungu atakula mazao ya wapi?
Ya nchi.
Ya nchi. Hakuna mwanadamu aliwahi kula mnyama kutoka Adam mpaka wakati wa Noa, hakuna hata mmoja, na hakuna mtoto alitangulia kukufa kabla ya baba yake. Hakuna. Teremka na maandiko.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma alafu Mungu akamwambia Adam, utakula maboga ya kondeni,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ehe. Kwa nini? Tulia. Kwa hivyo Mungu akaongeza akasema utakula maboga ya kondeni.
Ya kondeni.
Unajua watu wengi wanachukia mboga, anakulanga nyama kila siku na hatoi damu na mafuta. Mgonjwa anachukia mboga. Mungu akasema hivi, maboga yanaweza kusaidia mwili wa mwanadamu, mwalimu wangu.
Naam.
Inaitwa service. Haijalishi. Dawa ya kwanza ya blood pressure, dawa ya kwanza ya blood pressure, mwalimu wangu, unachukua maboga, yaani unachukua maboga matano asubuhi ukiamka, mwalimu wangu, kwanza unakunywa glasi mbili za maji moto, warm water.
Naam. Naam.
Ukisha kunywa unachukua maboga matano, unachukua karoti, unachukua dania, mwalimu wangu, unachukua kitunguu saumu, sawa, unachukua nini ingine, nyanya, alafu unachukua cabbage na unaikata vizuri kwota, mwalimu wangu.
Naam. Sawa. Naam.
Kama uko na grater unaweka kwa grater, inatoa juice ukitaka, kama ule mama vile anatuuzia pale. Kama hauna, katakata kwa sahani, kula. Usipike. Kwa nini usipike? Chukua Biblia ya Kiingereza. Kwa nini usipike? Zaburi 104 aya 14. Hiyo ni dawa ya kwanza, na Mungu akaweka kwa Biblia. Wacha vile daktari anakuambia kama hauna damu enda ukule maini. Huyo ni daktari aliye na shetani kwa kichwa. Kama usikie
Inasema
ako na shetani. Kwa nataka niseme yako na Mungu. Aya, soma.
He causeth the grass to grow
He causes the grass to grow Ehe.
for the cattle and herb for the service of man.
Mungu anasema maboga yanafaa kutumiwa for the service of man. Inafanyia mwili wako service. Service. Service maanake inarekebisha mwili. Ndio naona wale wanazoea kukula maboga yakiwa mabichi, usipike asubuhi tena ikuwe chakula cha kwanza, uweze kuwa na magonjwa. Sasa utatoa wapi? Utatoa wapi na unakunywa maboga? Inasafisha damu, jambo la kwanza. Jambo la pili, inasaidia mwili. Tena maboga mabichi yanafanya white blood cells multiply, zina count yao inakuwa juu kwa haraka. Ndio naona hata leo mtu akiwa na ukimwi awache kukula sukari ya duka hii inaitwa Mumias, akunywe juices peke yake, mwalimu wangu.
Naam.
Juices. Juices. Anaishi miaka nyingi. Na asiwahi kukula nyama, awachane naye. Maana hata nyama watu wajui kupika vile Mungu alisema ndani ya maandiko. Kwa hivyo tukizoea kula maboga, maana ndio ilikuwa chakula ya kwanza Mungu alipatia nani?
Wanadamu.
Kwa sababu gani? Mwanadamu wako na meno 32 na mbwa ako na meno 42. Mnang'ang'ania chakula moja ya nini? Umewahi kusikia mbwa anakula cabbage? Umewahi kusikia mbwa anang'ang'ania kukula karoti na dania? Mwalimu wangu, kwa nini wewe unang'ang'ania kukula chakula yake?
Naam.
Ndio unaona mahali mutura inapikwa, mbwa amejaa hapo na watu. Ni nini mnagombania? Kuna mtu ananyang'anya mwingine chakula chake. Inamaanisha Mungu wako amepanga. Na niona na wanaume wengi kwa sababu ya kula mafuta nyingi, unamwambia hebu shika tumbo, anakushikia hapa. Hiyo si tumbo. Hii inaitwa choo. Choo inaitwa sewerage system. Hii inaitwa large intestines. Large intestines kwa sababu ya kula mafuta mengi sasa zinaanza kuvimba. Mtu anakuangalia anasema, "Eh, na nini tajiri?" Ah ah, ni mgonjwa. Si tajiri. Na wanaume wote walioko hapa wakitaka kujua uko na afya mzuri, nilikuambia kwanza unatakini. Ukisha takini unasimama wima.
Ukisimama wima unainamisha kichwa, uhakikishe unaweza kuona bakoli yako hii ya mshipi, ujue uko sawa. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Naam.
Hiyo inakuonyesha uko katika hali nzuri kidogo. Vile ambavyo Mungu alipanga. Kwa nini mwalimu wangu?
Naam.
Sasa Adamu akapatiwa maboga kule. Hapo kuna dania, kuna kitunguu saumu, kuna nyanya, kuna mboga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya circulatory system. Circulatory system ni system ya damu, inasaidia damu. Hata wale wakina mama ambao hawajazoea kumuona yule mgeni wa kila mwezi akija anakawia miezi 6, hebu anza kukunywa juices. Asubuhi ukiamka unakunywa juice matunda. Unaona? Maana inaitwa hormonal imbalances zinatokea ndani ya mwili kwa sababu umezoea kula bigiji, umezoea kukula mutura, umezoea kukunywa vitu ambavyo Mungu hajakubaliana. Kwa hiyo kunakuwa na hormonal imbalances ndani ya mwili wako. Unaona? Saa hii mwalimu wangu, sijui unanielewa?
Naam. Eh.
Hao wamekuja eh?
Ah.
Tuketi katika kiti. Sasa inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo ujumbe huu wa afya si ujumbe hivi hivi. Na ndio katika Biblia Mungu alisema katika Kutoka sura ya 15 aya yake ni 26, Kutoka 15 aya yake ni 26, Kutoka 15:26.
Kutoka 15:26.
Mungu akawa amesema na akawa amewaambia wana wa Israeli. Mwalimu soma.
Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako,
Ehe. Nini? Kwanza, pointi ya kwanza ni kusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake.
Ehe. Oh. Endelea. Soma.
Mimi sitatia juu yako maradhi yeyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Mungu anasema mimi maradhi niliyo. Kwa nini? Unaona, kwa hiyo Mungu amesema anaweza kutuponya, lakini anasema hivi, lazima tusikie sauti yake na tuelewe maagizo yake na tukue tayari kufuata. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyoatiwa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni aturejeshe afya zetu, lakini tuelewe chakula. Na ndio naona dawa ya kwanza ya mwanadamu inaitwa chakula. Let food be your medicine. Si ndio mwalimu wangu?
Kabisa.
Na ukiangalia chakula, unapozungumzia nutrition, chakula ndio kimefanya watu wengi wakaingia makaburini. Hata watu wengi hupika ndani ya manyumba, lakini huwa wanapika kifo kwa sufuria. Mwalimu wangu, Wafalme wa Pili 4:40.
Naam. Wafalme wa Pili.
Sufuria na chakula inaweza fanya uende kaburini. Wafalme wa Pili 4:40 inasemaje?
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi ili watu wakapakuliwa chakula ili waanze kukula.
Ikawa walipokuwa katika kule chakula,
Walipokuwa wameanza kuonja chakula,
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
kitu gani? Kwa hivyo kifo kinaweza kukua wapi?
Sufuriani.
Unaona, hapo ndio inatengenezewa pakubwa. Na ninaona wapendwa, kama hatutazingatia tutaendelea kukufa na magonjwa ambayo Mungu alisema wana wa Israeli wa kiroho hawafai kuwa naye. Kwa hiyo sufuria inaweza kutengeneza kifo. Chakula. Wewe enda hapa Kenyatta uone vile watu wamekufa. Watu ni wagonjwa kwa sababu ya kula na kwa sababu ya kufa, ya kunywa. Kwa hivyo nutrition, chakula, Mungu amesema kiwe dawa kwa mwili wa mwanadamu. Na ninaona maandiko tutakayoyatoa yanasema mtu akule ili apate nguvu. Mwalimu wangu.
Naam.
Mhubiri 10:17.
Mhubiri 10.
17. Point ya kwanza, ujue unakula nini. Point ya pili, ujue unakula wakati gani. Na point ya tatu, mwalimu wangu, ujue unakula kitu ambacho kinakupatia nguvu.
Naam.
Soma hiyo.
Mhubiri 10:17.
Inasemaje?
Heri kwako
Nani?
Mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao,
Na kwanza Biblia inasema ukule wakati ufaao, ili makusudi wala Biblia kwa aya hiyo inasema kwanza watu wakule kwa wakati unaofaa.
ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi.
Hiyo ni sababu ingine watu wengi ni wagonjwa, maana anakula wakati ambao haufai. Hebu nigusie hiyo kidogo mwalimu wangu.
Naam.
Na andiko limesema kukula ili tupate nini?
Nguvu.
Nguvu, sio tulewe kwa chakula. Unaweza kuwa umeshiba lakini unataka uendelee kwa sababu ya tamaa, utakuwa mgonjwa. Sasa Biblia ikasema watu wakule kwa wakati unao.
Faa.
Jana nilisoma andiko na ningependa nirudie.
Naam.
Sasa siku iko na masaa 24. Kuna masaa ya mchana na kuna masaa ya giza. Kwanza Yesu ametenganisha masaa mawili mwalimu wangu.
Naam.
11:9 Yohana.
11:9.
Yohana.
Inasema 11:9 Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu Twende.
Mtu akienda mchana hajikwai.
Kwa hivyo Yesu anasema watu watembee wapi?
Mchana.
Na wafanye shughuli zao nini?
Mchana.
Huwezi kujikwaa maana usiku ni ya mwingine. Usiku ni ya mwingine. Hata nikikupatia 3:19 Yohana mwalimu wangu.
3:19.
Soma tu alafu ndio tuone vile tutafanya kwa. Unajua lazima tusaidie watu.
Naam.
Mchana Mungu anasema tutembee kwa mchana, tufanye shughuli zetu mchana. Ni vile dhambi iliingia sasa watu hufanya hata usiku. Lakini mpango halisi wa Mungu ni watu wafanye mchana. Na nitakwambia hata kukula unafaa kukula mchana. Mwalimu sema hiyo.
Na hii ndiyo hukumu.
Na hii 20.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Twende. Twende.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Yeye atendaye kweli twende, Kuna vitu Mungu hafanyangi kwa giza mwalimu. Mungu hafanyangi vitu kwa giza.
Naam.
Ya kwanza, Mungu akaribishangi mwaka kwa giza saa 6 usiku. Hiyo ni ya shetani. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Wakati watu wameng'orota, hata mimi nilikuwa nashangaa na huyu Mungu. Anataka nikeshe mpaka saa 6 na niko na usingizi. Ati nikaribishe mwaka na niko na usingizi. Sasa nashindwa huyu Mungu, umenipatia usingizi nilale, tena ningojee mwaka. Huyu ni Mungu aina gani? Mungu hakaribishangi siku yake saa 6 watu wakiwa. Maana Mungu ni Mungu wa mpangilio. Usiku ni wakati wa kulala, anajua watu wamelala. Kwa hiyo hawezi badilisha siku yake usiku. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Jambo la pili, kwa sababu ya afya yako, Mungu anasema hivi, usikule usiku na giza. Haya, Wafalme wa Kwanza 17.
Wafalme ni wa kwanza.
Unakula mchana, jua ikitokea anza kukula.
17.
Wakati jua inatumbukizwa, inatua, ukuwa umemaliza kukula. Soma hiyo.
Wafalme wa Kwanza 17 ngapi?
3.
3.
Soma kwa haraka.
Ondoka hapa.
Elijah akaambiwa ondoka hapa.
Geuka uende upande wa mashariki.
Twende.
Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Soma. Alafu
itakuwa utakunywa maji ya kile kijito.
Mungu akasema utakunywa maji ya kile kijito.
Nami nimewaamuru kunguru.
Mungu akasema ameamuru kunguru Twende.
wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Alafu
kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
kisha Soma.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi.
Kunguru Tena chakula chake cha kwanza kilikuwa cha asubuhi,
na mkate na nyama jioni.
Jioni ni wakati gani? Marko 1:32. Mungu anajua wakati mwanadamu anafaa kukula. Wale wanakulaga saa 4 usiku, saa 7, wagonjwa. Hawezi kuwa na afya. Mtu anafaa kukula asubuhi na unakula jioni. Jizoesha kukula masaa, unakula chakula mara mbili kwa siku, utaishi miaka nyingi. Jana hii watu wanataka kukula mara 4 kama kuku na mbuzi. Mwalimu, soma andiko kwanza.
Hata kulipokuwa jioni, na jua imekwisha kuchwa.
hata kulipokuwa jioni, Unaona? Kwa hivyo kunguru ambao ni ndege huwa analala saa ngapi? Umewahi kunguru anaenda kulala na giza? Hata hawa ndege wanaburuka hapa, huwa analala saa ngapi? Wanaendaga kulala saa ngapi?
Wanaenda kulala wakati jua ndio hiyo inatua, tayari wameenda kulala. Inamaanisha kama Elijah alilishwa na kunguru, alilishwa kabla ya jua kutua. Elijah alikuwa ameshakula chakula cha jioni. Si kama saa hii mtu anataka kubomoa ugali usiku saa 7 ndio anakula. Na usiku ni wakati wa kulala. Kula kabla ya jua kutua, na unakaa na masaa 4 ama 3 kabla ya kulala. Utaishi maisha mazuri, hakuna daktari utawahi tembelea. Maana shida ya kwanza hutokea hapa. Mliona kina mama wakitembea huku matumbo imevura. Akitembea unaona anafanya chao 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 chao. Muulize unakulaga saa ngapi? Maana hiyo ni mafuta inajaa hapo. Usiku chao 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 hapa. Hebu mfuate umwangalie anakulaga saa ngapi sapa. Sapa anakulaga saa 3:30, saa 4. Alafu akishakula unaona macho inaitisha usingizi. Dakika 2 ameshalala. Wakati huo chakula iko kwa tumbo na yeye amelala. Ndio unaona mtu anaanza kuota ndoto za ajabu ajabu sasa. Maana unajua mwili lazima ijue vile itasiaga hiyo chakula. Sasa unasikia mtu analia huko kwa kitanda. Wai, wai, Baba Kamau, wai, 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 wai. Ni nini? Unajua lazima mawazo ikuweke katika hali ya kufanya kazi, ndio chakula ijisi yake. Wai, wai, hey. Ameota anafukuzwa na mbwa wale wakali wa 10. Ameenda ameruka ukuta, pa, ameanguka chini, ameamuka akisweat. Sasa hiyo chakula inajisiaga. Maana hakukula mchana na hakukula jioni wakati unaofaa. Sasa inakuwa ni mtihani. Huyo mtu akiendelea na hiyo maisha ataanza kukua mgonjwa, ataanza kuwa na obesity, maana mafuta mengi yanaanza kudevelop ndani ya mishipa ya damu, itadevelop kitu kinaitwa blood pressure. Mwili wake utaanza kunenepa, blood sugar zitaanza kupanda. Baadaye utaona pressure yake inaanza kupanda kwa sababu ya kukula usiku. Na nikakwambia jana hivi, mwanadamu anaumbwa na Mungu, ako na hormones ndani ya mwili wake, hormones ambazo zinasaidia mwili wa mwanadamu. Moja inaitwa anti-aging hormone, na huwa inatolewa usiku. Mwalimu wangu, ninataka nimpishe mwalimu mmoja wenu nikimaliza.
Naam. Naam. Naam.
Sijui unanielewa.
Sana.
Sasa huwa inatoka usiku mwanadamu anapolala, inakusaidia uzeeki haraka. 7:17 Mhubiri.
7:17 Ecclesiastes.
Au uzeeki. Umewahi kukutana na mwanaume ako ni miaka 26 anakaa mzee wa miaka 80? Getao. Na ako na muvi. Muulize unakulanga sapa saa ngapi? Soma mwalimu wangu.
Inasema 7:17.
Mhubiri.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Kupita wala kwa Mungu anakuuliza kwani kabla Kwa hivyo kuna watu wengi huwa wanakufa kabla ya kwa sababu ya kukula vibaya na kukunywa vibaya.
Ufe ya wakati wako, ya wakati wao.
Wanakufa mapema kabla ya wakati wako. Wakati wako ni gani? Zaburi 90 aya yake ni ya 10. Barikiwa sana. Zaburi 90.
Zaburi 90.
Usikufe kabla ya wakati. Aidha Yesu aje atupate tukiwa hai, lakini usikufe kabla ya wakati. Soma hiyo.
90:10.
Twende.
Siku za miaka yetu ni miaka 70
Ni na ule alikufa na magonjwa hapa Kenyatta na miaka 25. Wanamwambia Mungu, oh, we loved you but God loved you the more. Ati Mungu amemchukua. Uongo. Hiyo ni uongo. Mungu anasema usikufe kabla ya wakati Soma maandiko.
wako. Na ikiwa tuna nguvu, miaka 80,
Na ikiwa tuna nguvu unasukuma 80. Kwani Moi alikufa na ngapi mwalimu wangu?
90 na kitu.
Hata ni vile alikuwa anakula nyama, kama angekaa kando kidogo, angesukuma sukuma. Hako anatoa mafuta na damu, kama angekaa laini hii. Tena soma hiyo alafu soma andiko lingine la mwisho nimalize.
Inasema na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Na kwa hivyo tumepatiwa 70, na kama mtu ako na nguvu afikishe ngapi?
80.
Sasa Yakobo na watu wa Biblia walikufa kwa raha tu. Hakuna mtu alikufa akiwa anaumwa, ati yako na kansa, Sijui ako na pressure.
Naam.
Nisomee Mwanzo hiyo 49 aya ngapi?
Mwanzo
30 ngapi? 33.
49.
Hey, unafaa kukufa kama umetulia vizuri, miaka yako umetimia, si ati umekufia kwa hospitali. Mungu hakupanga vitu kama hivyo. Na nikakwambia watu wataendelea kukula na kukunywa vibaya na hawatapendeza Mungu. Biblia inasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Yote ni ya kumpenda Mungu. Mwalimu, soma andiko.
Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza, inasema samahani, kuwaagiza wanawe,
Yakobo alipokwisha kuagiza mana, alikuwa na miaka nyingi sana, zaidi ya 200, 300. Soma.
akakunja miguu yake
Angalia vile huyu mzee anakufa. Yaani ameongea vizuri, hakuwa mgonjwa. Akakuja miguu yake kisha akafa.
kitandani akafa.
Yeye hakukufa na maumivu vile watu wanakufa hapa Kenyatta na huko Nairobi Hospital. Huyo alinyorosha mguu tu na akafa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakula na wanakunywa kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukiingia ndani ya makanisa ndio utaona vile Wakristo ni wagonjwa. Wakristo wako na blood pressure. Kesho nitaanza kuzungumzia matibabu au madawa mwalimu, kidogo kidogo tu ya kusaidia watu.
Naam.
Kama jana nimezungumzia diabetes, ugonjwa huo, blood pressure, magonjwa kama nyingine ni gani?
Naam.
Arthritis, ugonjwa ambao sasa unaweza watu katika joints za miguu, na nitakwambia sababu kubwa ambayo inaleta ugonjwa huo saa hii ni gani. Hiyo ni mada ya kesho mwalimu wangu.
Naam.
Mimi naomba niweze kumeza mate.
Safi.
Maana walimu ni wengi tu. Sasa ikiwa utakuwa na swali unaweza kuliwasilisha pale. Kabla wiki hii ishe, tutaweza kufundisha ni namna gani unaweza kujisaidia ukiwa pale nyumbani ili uweze kurejesha afya yako. Mbinu ya kwanza nimekwambia, let food be your medicine.
Medicine.
Hiyo weka kwa akili. Usipike chakula, ukina mama ndio wanapika sana nyumbani. Usipike chakula mpaka anaunguza kitunguu. Yeye ako kwa sitting room ameacha kitunguu. Hiyo ni sumu, nitakuja nizungumzie kesho. Na nitafundisha watu kupika mboga, kwa Biblia lakini Kupika mboga kwa Biblia kesho. Kupika Mungu ametupatia. Yaani Mungu alipoumba mwanadamu alikuonyesha vile unafaa kupika. Usichome kitunguu. Mama, ni lazima ikue black ndio uweke mboga. Hiyo ni formula mbaya ya kupika, inaleta kansa saa hii. Nitakuonyesha kesho hiyo. Haya, nataka niweze kuomba nifunge kipindi kile. Tuingie kipindi cha pili. Alafu tusubiri kipindi cha maswali maana pia kitakuwepo kabla ya unabii wa Biblia. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru sana. Umetuzungumzia katika neno lako kuhusu afya za miili yetu, ya kwamba unatuthamini sana na ungependa tuwe na afya zetu vile vile kama vile ambavyo maisha yetu ya kiroho inavyoweza kuendelea, na vile vile afya zetu tuweze kuendelea na kunawiri. Tuongoze na utubariki tunapoendeleza vipindi. Mapenzi yako yatendeke ndani ya maisha kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu tumeomba na kuamini. Amina. Sasa ningependa tuingie kipindi cha pili, kipindi cha kuchambua mada ya leo. Hapa kuna Biblia, hapa kuna Qur'ani. Je, jana tulimtangazia Suleiman na hajafika. Sijui kama hiyo hiyo ndio mada.
Tunaweza kugusa kitu.
Haya, mwambie aje basi. Usije njoo. Nimemwona mwalimu ameingia, mwalimu mwingine. Ni vizuri amekuja kututia nguvu maana kidogo tulikuwa tunafifia. Karibu sana Sheikh.
Haya, mic testing. Mic testing. Mic testing. Luka 15:11 inasema, na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Nafikiri iko sawa mwalimu. Asante watu wa Kitengela, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sauti iko chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnakaa waoga, na hiyo ni makosa sana. Wabu nipe 21 kitabu cha mwisho.
Kitabu cha Ufunuo 21 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti
Mstari wa 8. 21:8. Bali waoga na kina nani? Aha. Ndio. Aha. Ndio. Wanafanya nini? Oh, kumbe waoga hawaendi wapi?
mbinguni.
Bwana asifiwe wa Kristo. Lazima mtishwe ndio muongee. Asante, tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ili tuje katika uwanja huu, na nawashukuru walimu kwa muda ambao wamechukua wakaja kunena maneno makubwa ya ajabu. Nimemsikia mwalimu akisema jambo ambalo watu wengi ninajua katika eneo la kama hili mahali wa Masai ni wengi, ukinena juu ya nyama unaweza sindikizwa na mawe. Lakini hebu tuseme kitu juu ya hilo jambo. Wapendwa, sikizeni hapa. Ukila chakula chochote ambacho kinaitwa animal products inakaa kwa tumbo masaa 8. 8 hours inakaa kwa tumbo. Masaa 8 inamaanisha kama nimekula saa 3 usiku, na hii ni Nairobi, huwezi ishi kulala. By the time naamka asubuhi chakula hicho hakijasagwa. Na kama chakula hakijasagwa katika tumbo, ina maana kwamba unajua sisi wa Afrika tukiamka asubuhi tena tunataka kukula. Na ukikula akili yako iko na kitu inaitwa sensory nervous system ambayo inapeana message. Sasa inapeana ujumbe kwa tumbo kuambia tumbo hicho chakula kitoke, kuna kingine kinakuja. Sasa kinasukumwa kwa intestines na hakijasagwa vizuri. Sasa inaenda katika intestine na intestine yako ni karibu mita 6. Sasa ndani ya intestines kitu kinafanyika, chakula kinaoza kwa sababu hakikuwa kimesiagwa vizuri. Sasa mwisho mwili pia unahitaji virutubishi na madini. Sasa inaanza kuvuta chakula kichafu ikiingiza kwa mwili, na ikiingia kwa msururu wa damu, damu inatafuta mahali pa kusukuma kwa sababu ni uchafu, na hapo mahali inasukuma mwili unajua hapo ndio pipa. Mwisho unakuwa na growth, uchafu unajaa mahali moja, ndio unakuwa na growth kwa tumbo. Sasa unajua ukiambia wanadamu hawasikii, ndio maana si tunasema tu usipokubali ni sawa pia. Unajua lazima wengine wafe kabla wengine. Hilo jambo najua mnasikia vile nimeongea. Juu sisi tunakufa juu ya vinywa vyetu, hatuwezi control mdomo, na kama huwezi control kinywa chako huwezi control maisha yako. Msikizeni maneno ambayo mtumishi wa Mungu anasema, ni maneno muhimu sana. Mwalimu, mimi nafikiri nilikuja kujibu maswali tu.
Naam.
Sasa sijui kama pengine kuna mtu ana maswali, sababu nikianza kuongea nitaongea sana.
Swali lolote tu
Sijui kama kuna mtu ana swali lolote katika Biblia. Na mada ya leo nasikia ilikuwa majini, sio?
majini.
Majini ndio mada ya leo.
Naam.
Sasa mwalimu, kabla tukingoja swali, nipe 3 Marko 11.
Naam. 3 Marko inasema, na pepo wachafu kila alipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema,
Na pepo wachafu, ndio pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakasema nini?
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wewe. Sasa kumbe pepo wachafu kila walipomwona Yesu wanaanguka miguuni pake wanasema wewe ndio mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mambo mawili mwalimu. Jambo la kwanza, kumbe pepo wachafu wanamkiri Yesu kuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na unakuta mtu akili timamu anasema Yesu si mwana wa Mungu.
Tayari sana.
Sikia kitu kingine mwalimu, hao pepo wachafu walipomkiri Yesu mwana wa Mungu, Yesu alisema nini?
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Ndio. Aha, sasa kumbe Yesu walipojaribu kumdhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu akawakataza sana. Sasa mwalimu, alipowakataza walienda wapi? 49:10 kitabu cha Qur'an.
49:10.
Walienda wapi baada ya Yesu kuwakataza?
49:10 inasema, na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Na kwa hakika ni nini? Oh, kumbe Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Asante. Sasa kama Waislamu wote ni ndugu mwalimu, Ina maana kwamba unajua mtu ili awe Muislamu lazima asilimu, eh?
Naam. Ndio.
Na mtu ili awe Mkristo lazima abatizwe. Hatuna aya mahali popote ambapo imeandikwa kwamba Mkristo alifanya jini alifanya nini?
Alibatizwa.
Alibatizwa. Lakini tuna ushahidi wa kuonyesha kwamba jini alifanya nini?
Alisilimu.
Alisilimu. Nipe habari mwalimu.
72.
72, anza mstari wa kwanza.
Sema.
Inaitwa Suratul Jin, yaani kitabu chote cha Qur'an kiko na sura nzima ya majini. Anza.
Majini ndio wanaongea. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu,
Sema. Ndio. Ndio. Aha. Inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Ndio. Aha.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika ndio wala. Sasa unasikia, kumbe majini walisikia Qur'an wakasema ni Qur'an ya ajabu. Na hata wakaambiana nyamazeni. Sasa sikia, hawa majini kumbe kwa sababu walifukuzwa na Yesu wakasema Mungu hana nini?
Mwana, mke.
Wala wala mke. Ndio hasira yao baada ya kufukuzwa na Yesu wakakimbilia Mtume Muhammad. Ndio wakakubalika huko, wakasomea Qur'an wakaikubali. Na wao walipokubali, unajua ukikubali una nini? Unakiri alafu unasilimu.
Ndio.
Ndio maana sasa ndio tunasema majini ni ndugu ya kina nani?
Ya Waislamu.
Kwa sababu majini yalifanya nini?
Yalisilimu
Yalisilimu, na mtu yote Muislamu lazima asilimu.
kabisa.
49 46 29 kitabu cha Qur'an.
46:29.
Ndio.
Huenda kuna Muislamu anasema hii hiyo kali aje kwa kiti. 46:29.
29.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini,
Ndio. Wakumbushe tulipokuletea kundi moja la nini?
La majini kusikiliza Qur'ani.
Endelea mwalimu. Ndio.
Basi walipoihudhuria walisema kuambiana,
Waliposikia Qur'ani wakisema kuambiana nini?
nyamazeni,
Sikia vile wanasema, nyamazeni.
msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya wakisema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyooka.
Na ilipokwisha somwa, aha, wakisemaje? Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Sasa kumbe mwanzo mwalimu, kitabu cha majini ni gani?
Ni Qur'ani.
Sasa hebu tuje, kumbe kitabu cha majini ni Qur'ani. Ndio maana Qur'ani waliisikia majini wakakubali.
Ndio.
Sawa mwalimu, hii 46:29 mwalimu, enda chini yake.
Wakasilimu. Tanibi nasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Mtume ndio ati Mtume Muhammad alipelekwa kwa wanadamu na pia akapelekwa wapi?
Kwa majini
Sasa kumbe mtume wa majini ni nani?
ni Muhammadi.
Qurani imekubali eh?
Ndio.
Sasa kumbe mtume wa majini ni Muhammadi. Ndio maana waliposlimu basi ni mandugu. Lakini hawa majini wanawadanganya mwalimu.
Kabisa.
Nipe Bakara.
Bakara.
Ndio.
Sura ya ng'ombe.
Sura ya ng'ombe wa manjano.
Hii kitabu ni cha hatari sana hii.
Nipe habari mwalimu.
Inasema aya 14, na wanapokutana na walioamini husema
Aya 14. Na wanapokutana na walioamini husema ndio,
tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi,
ndio. Aha. Unasikia? Kumbe majini wanachezea shere. Tuendelee mwalimu.
tunawachezea shere tu.
Sasa kumbe majini wanaoenjoy Waislamu tu. Hawawezi kuwa wazuri kwa sababu wote wako na hatima moja tu mwalimu, eh?
Na Jehannam.
Mwisho wao ni wapi? Ni Jahannam. Nipe habari 6:124 Qur'ani.
6 128.
124. 28.
Na wakumbushe siku atakapokusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini,
Ndio. Ndio. Nimesema kundi ama makundi, kwa sababu wao wanafunzi wanasema kuna majini makundi kundi la majini ya mazuri na kundi ya majini mabaya, sawa?
makundi
Lakini Qur'ani inasema enyi,
makundi ya majini, hakika ninyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao,
endelea, hakika nyinyi ndio akisema Oh, kumbe haya majini yanawanufaisha. Endelea mwalimu.
na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Ndio.
Basi Mungu atasema,
Basi Mungu atasema nini?
moto, moto ndiyo makazi yenu,
Wapi? Ndio. Oh, kumbe wote hatima yao ni wapi?
motoni.
Sasa kama kuna mtu pengine anachomeka na jambo hilo, kuna kiti pale, unaweza kuja ukaketi pale ukauliza swali.
Hapa hapa.
Tuko huru sisi kuuliza maswali. Nafikiri watu wa Kitengela wamekuwa kuuliza maswali, sio?
Sana.
Nasikia ni watu wazuri, nimesikia kwa mbali. Sijui kama kuna mtu mwingine pengine pia ana swali tofauti ama swali lingine, kuna kiti pale.
Si lazima Muislamu.
Si lazima Muislamu, unaweza uliza swali la Kikristo lolote ambalo linakufinya.
Maana tangu juzi mwalimu, kanzu unaziona zikitoka pale, lakini zikifika hapa zinafifia.
Ndio.
Wanaweka ndani wanapita. Unaziona tena huko juu.
Hapa ni moto wa kuotea mbali brother. Haya, kuna Mkristo, Wakristo si waoga. Kuna Mkristo yote ana swali lolote katika Biblia?
Anjoka. Rafiki yangu huyo ana swali.
Haya.
Haya. Na maswali kabisa, hata kama unaweza lemewa kuja hapa mwalimu, pia unaruhusiwa kuandika.
Unaweza andika. Unaweza andika upeane lije.
Naam.
Asante mwalimu. Haya, brother unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa?
John.
John. Hakika Mkristo sio?
John. John.
John eh? Mkristo. Haya sawa.
Sasa na swali moja, ameenda siku moja Arusha.
Aha. Ndio.
Akakuta watu wanasemaga jini Mahaba, jini Sarifa, jini Maimuna.
Aha.
Kwenye mahali moja anaitwa Sabina, akakuta watu wanasemaga hiyo kitu. Ina maana kwamba wale watu wamechukua kwenye hii dini ya Kiislamu wa maswala.
Sasa swali nzuri, unasema hawa watu walikuwa wanataja majini wanaomba.
Anaomba alafu anaombea watu wanasema jini Sarifa, jini Mahaba. Ina maana
Haya. Mwalimu, asili ya majini.
Asili ya majini.
Asili ya majini ama umeweka mbali?
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni bahati mbaya. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu akawa. Sasa kumbe ni Mtume Muhammad tu alimsilimisha shetani akawa nini?
Muislamu.
Sasa kuna mahali mwalimu imeandika inasema kwamba jini na shetani ni ukoo moja.
Naam. Nimekipata hiki.
Umeipata nimeona.
Ukurasa wa 105 inasema
Ndio. Na shetani ni baba yao. Ni governor.
inasema, je, Ibilisi ni jini au malaika?
Inasemaje? Je? Aha.
Ni jini anayetokana katika jamii ya kijini.
Ndio.
Alikuwa ni mkuu wa majini, ni baba wa majini yote.
Aha. Ndio.
Halikadhalika Adam ni baba wa wanadamu wote.
Ndio. Hebu mpe. Sasa tulia kwanza mwalimu.
kwa hiyo mwalimu wale watu
Nataka kukuelekeza ili unajua pia hawa pia nataka waelewe, sawa? Si wewe peke yako, hata sisi wote tunataka kuelewa, sawa? Sasa tumeona kwamba kumbe shetani ni mmoja wa majini, si ndio? Shetani si unamjua wewe? Si unaona ni mmoja wa majini.
Ni moja ya majini.
Sasa kumaanisha haya majini, kama shetani ni mmoja wa majini, hawa majini ni wazuri ama wabaya?
Wabaya sana.
Wabaya sana, sio?
Wabaya.
Sasa kama majini ni wabaya sana na mtu anaomba kuelekeza kwa majini, unaona huyo mtu mambo yake vipi?
Ile mtu anakuwa na sura ya shetani kabisa.
Sasa ndio nasema hivi, kama mtu anaomba majini na majini na shetani ni sawa, si unaona huyo mtu amepotea
Ile mtu imepotea njia sana.
kabisa, si ndio? Sasa kumbe ina maana anaomba mashetani, sawa? Sasa kama ulisikia watu kama hawa wanaomba majini wakitaja, ina maana kwamba wao wamepotoka na wanahitaji kitu ambacho kitawasaidia. Mwalimu, Mathayo. Nipe Mathayo. Dawa ya majini ni gani?
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 8:10.
Mathayo 8. 18.
18, samahani.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa. Ndio. Aha. Toeni pepo. Sasa mpe. Unasikia kumbe Wakristo wanastahili waombe pepo ama watoe?
Anatoa.
Wanastahili kutoa. Wanatoa kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Kumbe Yesu ndio dawa ya nini?
Ya mapepo.
Ya majini. Asante. Kuna swali lingine ama uko sawa? Haya. Kuna mtu mwingine ana swali?
Naitwa Yohana.
Mtumishi. Kuna mtu mwingine ako na swali kama nzuri kama la Yohana? Swali lolote tu, si lazima uulize juu ya majini.
Kuna neema.
Kuna neema, kuna sheria. Na vitu vingi tu mtu anaweza uliza.
Watu wakifa wanaenda wapi? Vitu kama hivyo, siku sahihi ya ibada.
Naona kuna brother amekuja hapo.
Asante.
Habari.
Salama, unaitwa nani brother?
Kwa majina naitwa Boniface
Boniface. Uko na swali?
Ya Biblia.
Twende.
Kutoka kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Nasikia kuhusu mpinga Kristo.
Una Ufunuo ngapi?
Yeah. Ni swali tu, nasikia kutakuwa na mpinga Kristo.
Oh, kutakuwa na mpinga Kristo. Aha.
Naomba mtueleze mpinga Kristo ni nani?
Unataka kujua mpinga Kristo ni nani?
Ni nani?
Asante. Mwalimu, Wathesalonike wa pili 2.
Naam. Wathesalonike wa pili 2 2:3.
Anza 3.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Mtu awaye yote ndio. Aha. Ndio. Oh, kumbe yule mpinga Kristo anaitwa mtu wa kufanya nini?
wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Wa kuasi. Endelea. Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho nini?
Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Wala. Endelea. Aha. Kama mpe. Sasa unasikia mpinga Kristo, kumbe hatakuwa nje, atakuwa kanisani. Umeelewa?
Ndio.
Kumaanisha mpinga Kristo ni kanisa. Sio kanisa yote, ni kanisa fulani.
Kanisa gani?
Umeelewa? Ni kanisa fulani, na hilo kanisa linakaa kwa kiti cha nani?
Kanisa gani?
Cha Mungu. Kinajifanya yeye ni nani? Sujibu.
Mungu.
Anajifanya yeye ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Sasa hebu nikuulize pengine, ili mimi watu wafikirie mimi ni Mmasai, ninaweza fanya nini ndio mtu aone mimi ni Mmasai? Ile yenye mtu akiniona kwa barabara anasema huyu mtu ni Mmasai.
Unaweza beba bakora
Pengine nikate sikio, si ndio?
ama ubebe bakora
Ama nivae zile shanga, si ndio? Sasa ina maana kwamba ikiwa mtu anajidai kwamba yeye ni kanisa la kweli, unanielewa? Inamaanisha mtu huyo lazima atakuja na njia ya kuonyesha kwamba yeye ni kanisa, sawa? Na atakaa ni kama anaonyesha yeye ni mtu wa Mungu, sawa? Lakini mafunzo yake itakuwa kombo. Mwalimu, 17 Ufunuo Yohana, anza mstari wa 3.
17:3 Yohana.
Akanichukua katika ndoto ama katika njoo,
Katika roho hata jangwani.
Ndio.
Inasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama.
Ndio. Hapo mwalimu. Sasa mpe mwalimu. Unasikia Biblia inasema nikaona nani?
Mwanamke amekaa juu ya
Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, sawa? Sasa hebu tujue huyo mwanamke ni nani? Waefeso 5:31 32.
Waefeso 5.
31 32.
Haya, inasema hivi 31 32.
Inasemaje? Ndio.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa sababu aha, ndio, aha, Sikia vile imesema brother kwamba ati mtu, yani mwanamume, atamwacha baba na mama yake na ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, sawa? Sikia sasa 32 vile nasema.
Siri hiyo ni kubwa,
Oh, kumbe ninapoongea juu ya mke na mume ni siri. Na anasema siri hiyo ni kubwa, ila
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
na nini? Mpe. Sasa kumbe ukisikia katika unabii mwanamke ni nani? Ni kanisa. Very good. Ukisikia mume ni nani? Ni Kristo. Very good. Mpe mwalimu. Haya, 17 hiyo, anza tena mstari wa 3.
Ufunuo 7.
Ehe. Mahali tulikuwa tu. Ehe.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Ni akanichukua katika roho hadi jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Aha. Sasa nikaona kanisa limeketi juu ya mnyama mwekundu sana. Endelea.
mwenye kujaa majina ya makufuru.
Sikia, mwenye kujaa majina ya nini?
Makufuru.
Mwalimu mpe. Wewe unaelewa kukufuru ni kusifanya nini? Tumesoma tu kwa Thesalonike sahihi. Ni mtu kujifanya Mungu. Umenielewa? Sasa kumbe hili ni kanisa ambalo litachukua nafasi ya Mungu. Mpe. Endelea mwalimu.
Inasema Mwenye vichwa saba na pembe 10.
Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio. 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 Aha. Endelea. Ambacho na Endelea.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
limeandikwa nini? Nani? Na Mpe. Sasa kumbe hili kanisa mwisho limeitwa jina gani?
Makahaba.
Babeli. Tena inasema Babeli mkuu, mama wa nani? Kumaanisha kumbe makanisa ambayo yanaitwa ni makahaba, watoto wa Babeli, ni machache ama ni mengi? Ni mengi. Very good, eh? Sasa kumbe kama ni mengi, yeye ndiye aliwazaa. Nikupe historia kidogo. Zamani, sitataja ni lini, lakini zamani kulikuwa na kanisa ambalo lilikuja likaanza kupiga watu wa Mungu. Na watu wakakasirika, wakasema hapana, sisi tunatoka kwa hili kanisa. Wakasema we protest. Wakatoka. Na walipotoka, hilo kanisa lilikuwa limebadilisha vitu kadhaa. Number 1, lilibadilisha siku ya ibada. Unanishika, eh? Lilibadilisha siku ya ibada. Siku ambayo kina Petro kina nani walikuwa wanaabudu. Mpe mwalimu. Matendo ya Mitume 13:42. Matendo ya Mitume
1 2. Matendo 13:42 42.
42.
Inasema, na walipokuwa wakitoka, wakawasihi waambiwe maneno hayo sabato ya pili.
Inasemaje? Na walipokuwa wakitoka, aha, Sikia, wakaambiwa, wakawasihi waambiwe maneno hayo sabato ya ngapi?
Ya pili.
Endelea.
Sinagogi ilipofumuka, Wayahudi na waongofu, wataua wengi, wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Aha. Wayahudi na waongofu, ndio, ndio, aha, 44.
Hata sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Hata sabato ya pili, ndio, aha, Sasa kumbe watu wengi mji wote wakakusanyika, walisikia neno gani?
La Mungu.
Sasa kumbe watu walisikia neno la Mungu siku gani mwalimu? Na siku gani Bwana Boniface?
Wakati wa Sabato.
Siku ya ngapi? Ya Sabato, sawa? 17 mstari wa 2 na 3 mwalimu, alafu tumalize hiyo story.
17 ya kitabu Matendo, eh?
Hapo hapo tu. Matendo 17:2 na 3.
Inasema na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake aha,
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu.
aha, Sikia mpe. Kumbe Paulo aliabudu siku gani? Siku ya Sabato, eh? Wewe katika akili yako siku ya Sabato ni ipi?
Labda niambie juu nilikuwa nachanganyikiwa.
Haya sawa, 23 Luka 52.
23.
Boniface, naona unataka kuniruka. Unajua sasa hivi tukisema hii Sabato inakuja, kila mtu hapa Kitengela akija by saa 2 atapewa shilingi 10,000. Hakuna mtu atabaki kwa nyumba yake hiyo hiyo siku ya Sabato. Tusidanganyane hapo bana. Haya, 23:43.
43.
Samahani, 23:53 ndio.
Na tatu. Tuanze 52.
Sawa.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Aha. Ndio.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile ndio, Mpe. Sasa kumbe ile siku Yesu alikufa imeitwa siku ya nini?
Maandalio.
Ile alikufa maandalio, si ndio? Alafu inasemekana kwamba na Sabato ikaanza kuingia, kumaanisha Sabato ni siku iliyotangulia ama ile inafuata hiyo siku?
Ile inafuata.
Ile inafuata hiyo siku, eh? Sasa kumbe siku Yesu alikufa ndio siku ya maandalio. Alafu siku inafuata inaitwa nini?
Jumamosi, Sabato.
Sabato, sawa? Mwalimu, uko na good news?
Ipo hapa.
Mpe, nifungulie. Msomee Kizungu.
Kizungu Kiswahili.
Oh, sawa tu kama ita good news, eh.
Naam. Alafu hii mic yetu ina mtihani.
50 na 23
23:53.
inasema 53.
Aha.
Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungusha sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Endelea.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Ati siku hiyo ilikuwa siku gani?
Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Na mpe. Sasa kumbe siku Yesu alikufa inaitwa nini? Ijumaa. Alafu siku iliyofuata hiyo siku ya Ijumaa imeitwa nini?
Sabato.
Sabato, sawa? 24 mstari wa kwanza mwalimu.
24 mstari wa kwanza, Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini.
Aha. Ndio. Mpe. Sasa kumbe siku inayofuata siku ya Sabato imeitwa nini? Sasa point ambayo nakuletea ni hii kwamba kumbe watu waliobadilisha vitu ambavyo vilikuwa ni vitakatifu vya Mungu ndio watu hao ndio wapinga Kristo.
Jumapili.
Unanishika? Na mpinga, unajua shetani ni mjanja. Shetani haji na pembe na nini vile watu humchora. Shetani ni mkora, anajua huo ujuzi mnajua. Ndio maana shetani anakuja akiwa mjanja. Ndio maana disco na kanisa ni tofauti. Disco inawekwa taa na kila kitu ndio ivute watu, lakini kanisa haipambwi hivyo, lakini bado watu wataingia. Shetani ni mkora, hawezi kuja na kitu ambacho kinaonekana ni kichafu, mtakataa. Niwape mfano, nikikupa glass leo nimeweka sumu. Nikwambia Boniface, hii ni sumu, kunywa, utakunywa?
Hapana.
La, huwezi. Na nikichukua hiyo glass niweke juice nusu na nijaze na sumu nikupe kitu kinakaa kama juice,
Utakufa tena.
utaenda, kwa sababu utakunywa ukifikiria ni juice. Ndio maana shetani analeta ukweli, lakini amechanganya uongo kidogo na umepoteza dunia nzima. Wapendwa, hatuwezi kuwa tumekuja Kitengela kupiga kelele bure. Tunajua shetani anafanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kumbe shetani atakuja ndani, akija ni kama kanisa la Mungu. Nipe kitabu cha Isaya 4 mwalimu, anza mstari wa kwanza.
Isaya 4.
Boniface, nashukuru kwa swali hilo. Isaya 4 anza mstari wa kwanza.
Isaya 4 mstari wa kwanza.
Inasema
Na siku hiyo wanawake saba
na siku hiyo. Sasa unasikia Biblia inasema na siku hiyo wanawake saba.
watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Aha. Ndio. Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe. Lakini kwa sasa mpe. Unasikia? Na wanawake wangapi? Saba. Siku hiyo watakuja wanawake saba, alafu wanataka kushika wanaume wangapi?
Moja.
Mmoja. Tulisema mwanamke ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Very good. Kumaanisha makanisa mangapi?
Saba.
Sasa hebu tutafute hii saba ina maana gani? Mpe kitabu cha Mithali 24:16.
Mithali
24:16. Maana hii saba ni nini?
24:16.
Nipe habari.
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena.
Kwa maana huanguka akafanya nini? Mpe. Sasa kumbe anasema mwenye haki huanguka mara saba akaamka tena. Hebu nikuulize, wewe umefanya dhambi mara saba tu? Mara mingi eh? Sasa kumaanisha mara saba itamaanisha saba ama umefanya dhambi sana? Umenielewa? Kwamba mwenye haki huanguka completely kwa kizungu. Sasa neno saba halimaanishi seven number, inamaanisha complete. Sasa tulisikia Isaya 4 ikisema kwamba na wanawake saba, yani makanisa mengi yatafanya nini? Yatakuja kwa mume mmoja. Na mume tulisema ni nani wapendwa? Ni Kristo. Sasa makanisa mengi watakuja kwa Kristo wakisema tufanye nini? Tutakula chakula chetu. Mpe mwalimu. Mwalimu, chakula ni nini?
Chakula, neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Kumbe wanasema tutakula chakula chetu, maana yake tutafunza neno letu, lakini tujiitie kwa jina lako, lakini neno ni letu. Sijui kama imeeleweka watu wa Kitengela. Alafu tutavaa nguo zetu. Nguo zetu inamaanisha utakatifu wetu. Si wako wewe mwanaume, si wako wewe Kristo. Tutakuwa na mafunzo yetu na tutakuwa na utakatifu wetu. Huyo ndio mpinga Kristo. Sijui kama umeelewa mwalimu. Hapo uko sawa? Uko na swali lingine?
Eh,
Aha.
Ni ya Kizungu. Ni ya Kizungu.
Aha.
What do we mean when we say Sunday law?
Well,
What is Sunday law?
what is Sunday law? Ndio inamaanisha nini Sunday law? Ndio maana yake. Ndio uliza, asante. Mpe. Mwalimu, Danieli 7:24 25.
Naam. Danieli. Danieli
Danieli 7.
24 25.
Acha tuanze huko ndio eleweke kwa sababu watu pia wanataka kusikiza.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndio. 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 Sasa kumbe kuna ufalme ambao ulitokea katika nini? Katika Ulaya. Na Ulaya kulikuwa na nchi 10 ambazo tunazijua mpaka majina. Sasa huko Ulaya, huyo pembe mdogo ambaye ni ufalme alipochipuka akawa kwamba yeye ameanza kunena maneno makuu, na Biblia inasema yeye ni tofauti na wale wengine, kumaanisha si ufalme wa kisiasa, ni ufalme wa kidini. Kwa nini? Kwa sababu sasa umeanza kunena maneno makuu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Maana yake umeanza kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu duniani. Sasa hilo hilo kanisa walipokuwa wanafanya hivyo, ndio sikia Biblia vile inasema kwamba akanena maneno makuu dhidi ya Mungu. Endelea mwalimu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake walio juu, yaani kumaanisha watu ambao walikuwa wanafuata dini ya kweli na wanafuata mafunzo ya kweli waliuawa na hilo kanisa. Kanisa, nirudie, kanisa limeua watu wengi kuliko jeshi lolote duniani. Kanisa ndio limeanza vita vingi duniani kuliko jeshi lolote. Na sisemi ati ni makanisa yote, ni kanisa fulani. Kuna kanisa ambayo imefanya kazi hii yote. Leo mtaijua. Endelea mwalimu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Na nini? Mpe. Sasa kumbe hilo kanisa linabadilisha nini na nini?
Sheria na maadili.
Na majira, eh? Majira ni saa. Sasa kwako wewe kuna sheria yoyote ya Mungu ambayo inahusiana na saa? Katika sheria za Mungu, nataka ufikirie. Kuna sheria moja kati ya hizo ambayo inahusiana na masaa. Hujafikiria? Ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sawa? Haina saa, si ndio? Ya pili inasema usifanye sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuviabudia. Maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana makosa ya wazazi hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao, nami warehemu elfu elfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Haina saa, si ndio? Ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia alitaja jina lake bure. Lakini sikia hivi vile inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi yako yote na mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo wewe wala mwana wako wala binti wako wala mjakazi wako wa kiume wala mjakazi wako wa kike wala ng'ombe wako wala mgeni aliye malangoni mwako. Hebu nikuulize, hiyo sheria iko na saa? Ndio, si imesema siku. Sasa kumbe sheria itakayobadilishwa ni gani? Sheria inayohusu majira. Mtu asome tena 25 mwalimu, 7:25.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio. Ndio. Na mpe. Sasa kumbe kuna sheria ambayo inahusiana na majira. Hiyo sheria ni gani?
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ni ya nne, correct, ambayo inasema nini? Ikumbuke siku ya Sabato. Sasa kumbe hilo kanisa litabadilisha hiyo sheria. Na hiyo sheria ilibadilishwa mwaka wa 336 AD baada ya Yesu kupaa. 336 AD baada ya Yesu kuzaliwa. Sikia, hiyo sheria ilibadilishwa kwa the Council of Laodicea.
Nenda usome internet, imeandikwa, si siri. The Council of Laodicea ikabadilishwa huko. Na ukisoma kitabu cha Catechism kina kata sheria moja alafu kinaunganisha ingine.
Iko hapa.
Iko?
Iko.
Nipe mwalimu. Hakuna haja tuandike na mate na tuko na wino.
Na wino.
Niliona juu, iko juu.
Hiyo.
Ah, uko na ile.
Yaani unaandika na mate wakati wino umekauka mwalimu. Hatari sana.
Nipe habari.
Ukurasa wa 127.
Aha.
Inaitwa Catechism ya maswali na majibu.
Ndio.
Inatokana na Catechism ya Kanisa Katoliki.
Sasa mwalimu, nataka pia ufungue Biblia hapo.
Naam. Biblia. Kutoka 20.
Exodus 20 mstari wa 3 kushuka.
Exodus. Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Amri ya kwanza katika Biblia.
Ndio. Aha.
Mimi ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine Soma Catechism.
Inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Aha.
Aya ya pili katika Biblia, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. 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 Ya dunia. Endelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kwa nini? Aha. Ndio. Cha. Endelea. Ya. Na. Soma hii catechism.
Amri ya pili katika katekisimu, usilitaje jina la Mungu bure.
Aha. Uongo.
Ndio ya pili.
Sasa kumaanisha kuna amri imerukwa. Unajua kwa nini imerukwa, Bwana Boniface? Ushaenda katika makanisa yao, kuna nini na kwanga kwa mlango kabla uingie?
Sanamu.
Kuna sanamu ya nani?
Maria.
Ya Maria. Very good. Sasa huyo Maria ni nini unafanya haswa?
Unamwabudu.
Unafanya nini? Ili ndio uingie. Sasa ikatolewa hiyo sheria ili ikubalike kuweka nini?
Unamuinamia
Sanamu. Mungu alisema hivyo ama ni mwanadamu?
mwanadamu.
Mwanadamu, eh? Swali nakuuliza, je, tufuate ya Mungu au ya mwanadamu? Matendo ya Mitume 5:29 ya Mitume.
Matendo 5:29 inasema hivi.
Nipe habari.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Petro na mitume wakisemaje? Aha. Sasa swali nakuuliza Boniface, wanadamu ndio walibadilisha wakaweka ikawa hivi. Swali nakuuliza wewe, utafuata iliyowekwa na Mungu ama ya mwanadamu? Ile iliyowekwa na Mungu, eh? Kwa sababu heri uwe wewe uko na uadui na mtu lakini si Mungu. Tumeelewana?
Ndio.
Mwalimu, hatujamaliza amri.
Naam.
Endelea.
Katika Biblia amri ya 4, ya 3, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Aha. Ndio. Sasa ona hapa wameruka amri ya pili ambaye ilisema kwamba usifanye sanamu. Sasa tukawekewa Maria ambaye alikufa, na mwalimu kuna kitu alitaja ingawa hakuingia, lakini alitaja akisema mtu akifa yuko kaburini.
Naam.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe basi mtu akifa kwa kaburini tunaweza vipi kuomba kupitia kwake hali yeye alikufa? Ndio swali tunajiuliza. Na hii Biblia pia ukisoma katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni nani?
Mmoja.
Anaitwa nani?
Kristo Yesu.
Sasa kumbe Kristo ndio mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, si Mariamu. Unajua kwa nini wanaweka Mariamu? Wanasema Yesu hakuwa mwanadamu. Ni kama inaeleweka nikivuta hivyo. Alikuwa ana uungu. So hata kama kuumia kwake msalabani hakuumia sana kwa sababu alikuwa Mungu. Tena kitu kingine wanasema Yesu vile alikuwa duniani hatuelewi sisi, heri tumuendee yule anayemuelewa. Ndio wanasema tuombe kupitia kwa Mariamu. Swali najiuliza tu mimi, Mariamu kwani alikuwa ati ni mtu ambaye naweza omba kupitia kwake? Hapana. Unajua ni kwa nini? Hata yeye alikuwa na bahati kumzaa Yesu. Ni neema tu kumzaa Yesu, ni neema. Sasa ndipo kama tunapata mambo mafunzo aina hiyo tunajua ni potofu. Sasa mpinga Kristo ni yule ambaye anapinga sheria za Kristo. Tumeelewa?
Ndio.
Sasa hizo sheria hebu tujue kama Kristo mwenyewe alitii, mwalimu 15 Yohana. Je, we Yesu mwenyewe ulitii sheria ambazo unaongea juu yake ama unatupa?
15.
15:10.
15:10 Yohana inasema hivi: mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu.
Yohana ndio. Inasemaje? Ndio. Aha. Nifanya? Asante. Kumbe tumeona kumbe Yesu mwenyewe alishika amri za baba yake. 14 hapo nyuma, 14, 15.
14:15.
Ndio.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda. Unajua Yesu alimaanisha mwalimu, kama haushiki amri zangu usinidanganye unanipenda.
Naam. Ndio.
It is simple. Kwamba kumbe wale hawashiki amri ya Mungu hawampendi Mungu. Kristo hawampendi. Mstari wa 16 mwalimu.
Inasema hapo hapo nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nami naye aha, ndiyo ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Sasa kumbe mwalimu, kuna watu hawashiki amri za Mungu lakini wanasema wako na roho.
Naam.
Sasa swali najiuliza, huyo roho anapewa wale unajua amesema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba. Kumbe lazima umpende kwanza kwa kuzishika amri ndio alete roho. Sasa kama hujashika roho nini sheria, huyo roho uliye nani anatoka wapi? Sasa nashangaa hawezi kuwa Roho Mtakatifu, pengine mtaka kitu lakini tifu hakuna. Mpe. Sijui kama nimejibu swali lako brother.
Ndio.
Asante. Kuna mtu mwingine pengine ana swali? Kuna mtu? Asante. Karibu. Mpishe huyu brother apate nafasi. Unaitwa nani brother?
Naitwa Peter.
Peter. Naitwa kama mimi my friend. Sisi Peter.
Sisi sote.
Haya, una swali?
Nina swali, kuna kifungu nimekisoma kwenye Biblia
Ndio.
na kikanitatiza.
Aha.
Kabla ya kukisema hicho kifungu, nilikuwa natamani sana kuelezwa. Amri inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakase.
Kama ningekuwa na kalamu ningetamani sana niandike mambo mawili matatu mwalimu utakayotuambia kuhusu kutakasa siku, ni kufanya nini na nini,
Makaratasi yako lazima utapewa hapa na watu ni wazuri tu.
ama labda aniandikie
Alafu akupe.
kutakasa, uitakase, utafanya nini uitakase?
Oh, asante, mpe. Mwalimu Kasina anauliza swali kwamba huku kutakasa maana yake ni nini?
Naam.
Ndio swali lake.
Ndio.
Tuanze mwanzo mahali ilianzia. 2 mstari wa 2 kitabu cha Mwanzo.
Inasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Na siku ya saba ndio nafikiri mnamwandikia. Haya, akastarehe siku ya saba.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mpe. Brother, imesema siku ya saba Mungu amefanya nini?
Akastarehe kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe.
Ameacha kazi yake yote akastarehe, si ndio? Very good. Sasa huku unaandikiwa wewe, usio na wasiwasi.
Sawa,
Sasa unless handwriting iko ya daktari, lakini ninajua huyo brother ako na handwriting nzuri.
nitaisoma.
Sawa. Sasa imesemekana siku hiyo Mungu alifanya nini?
Akastarehe kazi yake yote,
Akaacha, kumaanisha katika siku hiyo hakufanya nini?
hakufanya kazi,
Hakufanya kazi, eh? Mpe. Aendelee.
Inasema Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mpe. Umesikia Mungu akafanya nini?
akaibarikia.
Sasa swali nakuuliza, katika siku za kwanza hizo sita, kuna mahali imesemekana kwamba kuna siku kati ya hizo sita za kwanza imebarikiwa?
Hakuibarikia, ni vile tu alivyosema na vile vyote alivyoumba aliona vilikuwa vizuri.
Hakuna yoyote ilibarikiwa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hizo.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Asante, mpe. Alafu malizia mwalimu.
Inasema
Akaibarikia.
akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio. Kwa nini? Ndio. Aha. Ndio. Sasa mpe. Mzee, tumesikia kwamba kumbe siku hiyo Mungu alifanya vitu viwili. Cha kwanza alibarikia siku hiyo, alafu akaitakasa.
akaibariki, akaitakasa.
Sawa sawa. Wewe sijui kama ni mwokovu.
Mimi ni mwokovu.
Very good. Kama wewe ni mwokovu, ulipookoka Mungu alifanya jambo gani?
Alinibariki akanitakasa,
Very good. Sasa huko kukutakasa alikufanya nini?
aliniosha dhambi
Alikuosha dhambi.
kwa njia ya Kristo,
Sasa alipokuosha dhambi alikuwa anakutayarisha kwa kitu gani?
kwa sababu ya ufalme wake.
Oh, kwa sababu ya ufalme wake.
Ndio.
Na hapa duniani unapo sasa hiyo unasema umetakaswa, kazi yako ni nini?
Kukaa katika utakatifu, kuhubiri neno lake,
Hapo hiyo ya pili. Kazi yako ni kufanya nini?
kuhubiri neno lake,
Mpe wa Korintho wa pili 5:17 18.
Wakorintho wa pili 5 5:17.
5:17. Ndio.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Hata imekuwa amekuwa, endelea, tazama, endelea.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi
Ndio. Oh, kumbe Mungu alitupatanisha sisi na nafsi yake.
na nafsi yake kwa Kristo.
Sasa kumbe kupitia kwa Kristo ndiye alitupatanisha. Sawa mwalimu?
Sawa.
Endelea.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naye ya endelea.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Yaani aha. Ndio. Endelea. Aha. Neno 20.
Basi tu wajumbe.
Basi sisi ni kina nani? Mpe. Sasa mzee, kumbe Mungu alipokutakasa alikufanya mjumbe, sio?
mjumbe wake.
Mjumbe wake, si ndio?
Naam,
Sasa kumaanisha hivi kwamba kumbe alipokuokoa alikufanya kiumbe kipya, ili hiki kiumbe kipya kitakaswe kianze kazi.
ndio hivyo hivyo,
Ndio imeeleweka hivyo? Very good. Sasa tuliposoma Genesis 2:2-3 ilisema na Mungu akaibarikia hiyo siku akaitakasa, kumaanisha kwamba siku hiyo imetengenezwa kwa ajili ya kazi fulani, sawa?
takasa. Naam,
Na ilikuwa ni siku ambayo ndio ina mibaraka peke yake na ndio siku ina utakaso. Swali nauliza, hiyo siku Mungu alifanya nini? Amestarehe. Sasa hebu tujiulize sisi kwamba kama ni kustarehe, ni kitu gani kinastahiki kufanyika katika siku hiyo, sawa?
naam,
Leviticus 23, Malawi 23
Walawi ngapi?
3.
23:3.
Ndio,
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
ndio, ndio, ni endelea. Aha, mpe. Kumbe siku hiyo watu wanafanya nini mwalimu?
wanaitakasa, wanakuwa katika kusanyiko takatifu.
Alafu very good, wanakusanyika na katika kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Kusanyiko takatifu nafikiri umeshaona ni nini?
Nimeliona ni kanisa.
Asante. Kumbe aha.
Haya, mwalimu,
Sasa lakini tumeelewana kwamba siku ya Sabato ni ya kukusanyika na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
naam, ndio kazi kuitakasa sasa.
Hiyo tumeelewana. Ndio kazi ya kuitakasa.
Okay, na usifanye kazi nyingine yoyote.
Unajua kuna kazi ambayo tunajua inaweza fanyika.
Naam,
Mwalimu, nipe ya Isaya 58:13.
58:13.
Alafu uende Mathayo 8. Mathayo 12 samahani.
58:13.
Ndio.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Aha. Ndio. Usifanye anasa yako siku ya nini?
Utakatifu wangu.
Mpe. Mzee, unasikia? Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu, sawa?
siku ya utakatifu. Naam,
Sasa kuna kumaanisha kuna anasa ya Mungu katika siku hiyo.
anasa ya nani?
Tulia nirudie hiyo swali. Mungu amesema usifanye anasa yako wewe mwanadamu siku ya utakatifu wangu, sawa?
Ndiyo,
Sasa kumaanisha siku hiyo tunastahili kufanya anasa gani?
hapana anasa yoyote utafanya. Huwezi ukafanya anasa yoyote.
Neno anasa pengine ndio linakupiga chenga. Inamaanisha katika siku hiyo kuna vitu vya Mungu vinastahili kufanyika.
Naam, ndio.
Umeelewa? Sasa kumbe kuna mambo ambayo usifanye ya kwa kufaidi wewe, ufanye yanayofaidi mbingu.
Naam, ndio
Unanielewa? Nipe Mathayo 12.
Mathayo 12.
12 12 nafikiri.
12:12.
Aha.
Inasema hivi Biblia.
Ndio.
Iko wapi? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Aha.
Basi ni halali kutenda
Ni halali.
mema siku ya Sabato.
Aha. Mpe. Umesikia ni halali kutenda mema siku gani?
ya Sabato.
Hebu nikuulize, kutenda mema ni kama mema magani? Kutenda mema ni kama kutenda mambo gani?
Ukimpata yeyote aliye na haja Unayoweza kumsaidia utamsaidia, ni wema mmoja.
Kama haja gani zile tuko nazo sisi wa Kenya sasa kabla coronavirus ifike, kama haja gani zingine?
Labda mtu anahitaji chakula, utampa ukiwa naye.
Kitu kingine, unaweza enda hospitali ukaona wagonjwa, sio?
Ni vingi baba, ukawaombea.
Sasa hapo ndipo tunasema unaweza tenda mema siku ya Sabato na si dhambi.
Naam, na si dhambi, kazi hiyo utaitenda.
Si dhambi.
Sasa ni sawa mwalimu.
Lakini ni ya kufaidi mbingu peke yake. Ndio?
Sasa sijui nilikuwa nataka points kadhaa.
Aha.
Sasa kuna vifungu hapa nimevisoma. Jumamosi, Ijumaa nilikuwa hapa na hawa wapendwa watu niliwaahidi Jumamosi nitaingia katika ibada.
Ndio. Oh.
Nikaingia.
Aha.
Saa 7 ibada ilikwisha. Nilienda kwenye kanisa inaitwa SDA.
Sawa, usijali na jina, tuendelee.
Saa 7 ibada ikakwisha.
Aha. Ndio.
Nikaona watu wameshafunguliwa kwenda. Nikawa nafikiria kama hao watu wakienda nyumbani hawatawasha moto.
Aha.
Nilikuwa ninahofia kitu kama hicho.
Ndio.
Nikasoma kifungu kimoja hapa. Kuna mvunjaji wa sheria ambaye alipatikana akiokota kuni siku ya Sabato na akachukuliwa akafungiwa.
Ndio. Ndio.
Wangojee Musa ajibu anastahili kufanyiwa nini. Kifungu hicho natumai unakifahamu.
Mhm.
Musa alipokuja alisema huyu mtu apigwe mawe auawe.
Ndio.
Ni vipi aliuawa huyo mtu?
Asante. Sasa huyo mtu aliyepigwa mawe alikuwa anafanya nini haswa?
Alikuwa anawazoa kuni kule kondeni.
Alikuwa hajajitayarisha.
Hajajitayarisha, anazoa kuni kule.
Ndio.
Akaokota kuni.
Haya, mpe arudie hapo mahali tumesoma. Hiyo 12 Mathayo, anza mstari wa ngapi? Wa 8.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Anza nyuma mwalimu, wakati wamepurura masuke yake. Mstari wa 5 hapo.
Wala hamkusoma katika Torati.
Nyuma basi.
Wacha tuanze 2.
Ndio.
Na Mafarisayo walipoona,
Mwalimu, nataka usikize hii vizuri ili usiende ukaangalia watu unaona kama watachoma moto kumbe hawana makosa. Endelea.
hata tuanze 1 tu mwalimu. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato.
Ndio. Aha. Ndio.
Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala.
Ndio. Ya. Ndio.
Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho.
Akawaambia ndio. Aha. Ndio. Ndio. Tulia kidogo mwalimu, mpe mic. Tutaendelea na hapo. Mwalimu, nakuuliza hapa tunaona wanafunzi wanachukua masuke ya ngano wanapurura wanakula, si ndio?
Naam. Wanakula ndio. Naam.
Sasa walipokuwa wanakula Mafarisayo wakasema ni makosa, si ndio?
Ndio.
Yesu akasema 12:12 hapo, 12:13 hapo akasema kwamba ni halali kutenda mema siku gani?
Ya Sabato.
Sasa hayo mema ambayo alikuwa anatenda ni gani?
Kula, kula.
Ni kukula. Sasa kumbe mwanadamu akila si mako.
Haya.
Ngoja tulia, tujibu swali.
Mwanadamu akila si makosa.
Si makosa eh? Ni kutenda mema.
Maana
Unajua ni kwa nini? Marko 2 nipe 27.
Marko 2
27.
inasema hivi.
Aha.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia, sikia hiyo point. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Wala
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
mpe. Sasa unasikia mwalimu kwamba Sabato ilifanyika, maana yake ni gani?
kwa ajili ya mwanadamu. Nikitafakari naona ni mwanadamu amtukuze Mungu.
Aha. Anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Maana yake Mungu alileta Sabato imfaidi mwanadamu.
Naam.
Umeelewa? Si kumgandamiza wala kumwangamiza. Na ndio Mafarisayo walikuwa wamechukulia Sabato ikiwa ni mzigo. Sikia vile walikuwa wamefanya.
Mwalimu,
Hawa walikuwa wameleta sheria zingine 49 za kuongea juu ya Sabato peke yake.
ndugu yetu Muislamu wa jana.
49.
Sheria zingine tofauti 49.
Ziko zinaweza kuwa katika Biblia?
Haziko katika maandiko, ilikuwa ni mapokeo yao. Tulia, tulia nikumalizie.
Hazipo.
Sijui kama pengine uko na patience kidogo. Ukiwa naye nitakumalizia hii story. Sasa walikuwa na sheria zingine 49 za Sabato peke yake. Sasa sikia. Sheria moja ilikuwa huwezi toa handkerchief kwa mfuko, utoe makamasi. Unajua ni kwa nini? Ati kutoa hapa mpaka hapa ni kazi. Sasa utakuwa umevunja Sabato.
Oh.
Ingine walikuwa wanasema hivi, Sikia, huwezi tema mate kwa nyasi.
Mwalimu, asante, sheria hizo naziona kama zipo, ijapokuwa sasa watu wengi wasiosoma vitabu vingi kama
Ninataka unajua mwalimu, lile swali ulilokuja nalo hata hatujafika kwenyewe. Sasa sijui kama ulikuwa unatarajia jibu ama ulikuwa uko sawa, ulikuwa unataka tu kujua nitasema nini. Ndio nataka utulie nimalize. Sawa, mic ni yako tu. Sasa sikia. Sasa kumbe mambo haya ya kula hayakuwa na makosa. Shida ni moja, kukosa kujitayarisha kwa ajili ya Sabato kama huyo mtu wa kuni.
wakuni
Yeye hajajitayarisha. Ndio maana tuliposoma katika Luka 23:52 tukiendelea inasema na ilikuwa siku ya maandalio, kumaanisha kabla ya Sabato watu wanafanya nini?
siku ya maandalio wanajiandaa.
Wanajiandaa. Tumeelewana?
Kwa hiyo vile alivyookota kuni alikuwa hajajiandaa,
Yeye alikuwa hajajiandaa.
kwa hiyo akafanya kazi. Sasa kifungu kile labda nitapata namna ya kupata hayo maandishi kwa ajili ya muda. Kuna kifungu nilikisoma kitabu cha Kutoka 12:16.
Umeandikiwa? Aha. Kutoka 12:16, sawa, mpe.
12:16.
Kutoka 12:16. Namuona rafiki yangu Salim amefika. Salim karibu. 12:16 inasema, siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ndio. Ndio.
Haitafanywa kazi yoyote katika siku hiyo.
Mwalimu, anza nyuma kidogo. Nataka tafute tarehe.
Tarehe
Kuna iko na tarehe.
inasema kuanzia 15 ama
Anza hapo.
mtakula mikate isiyochachwa.
Anza moja.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu
Akasema, Unasikia? Mwezi huu wa sasa, kumbe huo mwezi ulikuwa wa kwanza, unaitwa mwezi Nisan.
utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Endelea.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Endelea.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu
Aha. Ndio. Siku ya 10 ya mwezi huo wa kwanza.
kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ndio. Aha. Sasa enda aya yake.
Aya yake 16.
Ndio.
Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ndio. Ndio. Mpe. Aya, swali lako.
Nikasoma siku ya kwanza kusanyiko takatifu.
Swali siku ya kwanza kwako ni gani? Katika mazingira haya siku ya kwanza unamaanisha siku gani?
Nilikuwa naenda na mujibu wa siku ya Sabato, vile tunavyohesabu Sabato.
Sasa kitu yenye pengine haukuelewa ni hiki. Katika Kutoka 12 katika mstari wa kwanza imesema na huu mwezi utakuwa nini? Ni mwanzo wa miezi kwenu kwa wana wa Israeli.
Kwa kina nani? Na sisi je?
Uelewe vile namaanisha, tulia kwanza. Inasema Mungu anawaambia huu ni mwezi wa kwanza, na kwa huo mwezi wa kwanza, siku ya kwanza kwa huo mwezi itakuwa kusanyiko takatifu. Swali nakuuliza, huu mwezi wa tatu, huu mwezi wa tatu wetu saa hii, hii Machi hii, siku ya kwanza ilikuwa siku gani?
Mwezi wa tatu. Huo ndio. Ndio.
Ilikuwa Jumapili.
Ilikuwa juzi.
Ilikuwa Jumapili.
Umeelewa swali langu? Siku ya kwanza ilikuwa
Jumapili.
Juzi. Leo tuna siku ya tatu.
umeelewa?
Na
Sasa next year hiyo siku ya kwanza bado itakuwa hiyo siku ya hii mwaka.
haitakuwa siku hiyo.
Umeelewa? Ndio maana hiyo pia hiyo siku si lazima ati ilikuwa ianguke ni siku ya wiki. Amesema itakuwa siku ya mwezi wa kwanza kwenu, na katika siku ya kwanza itakuwa kusanyiko takatifu, na katika siku ya 10 itakuwa sasa, kumaanisha ni tarehe 10 ya huo mwezi wa kwanza ni siku nini? Ni kusanyiko takatifu.
Mwalimu, umesema siku ya 10 au ya 7?
Ndio nasema very good.
Siku ya kwanza na ya 7.
Ni siku ya 7 ya huo mwezi wa kwanza, lakini the following year si lazima ianguke the same day ya wiki.
Na ni kama unanirudisha kwenye Kutoka 29. Maana 29 inazungumzia miezi.
Mpe. Soma verse 1 tena.
Bwana akanena na Musa.
Hapa mzee, tutarudia mpaka uelewe, hatutoki hapo. Kwa sababu haja yetu ni uelewe, hatuwezi kuja tu hapo kutupia maneno, lazima uelewe. Endelea.
Bwana akanena na Musa na Haruni na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Bwana akanena na Musa na nani? Endelea. Ndio. Mpe sasa, tuanze polepole. Sasa unasikia anasema huu ni mwezi wa
Wa kwanza.
kwanza kwenu, sawa? Kama ni mwezi wa kwanza, si una masiku na tarehe, si ndio?
Ndio.
Haya, mpe. Endelea.
Inasema semeni na mkutano wote wa Israeli ukawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu.
Ndio. Mpe. Ni siku ya 10 ya nini?
Ya mwezi huu.
Ya mwezi huo. Sasa siku ya 10 ya mwezi inaweza anguka siku yote ya juma. Unaelewa?
Naelewa.
Mstari wa 16.
16. Siku ya kwanza utakuwa kwenu na kusanyiko takatifu.
Umesikia? Mpe. Sasa ni siku ya kwanza ya wiki ama ya mwezi?
Ya mwezi huu.
Asante, umeelewa sasa?
Naam. Akisha siku ya saba wawe na kusanyiko.
Ndio, pia siku ya saba ya huo mwezi. Sasa hizi siku pengine nikupe hizi siku ni gani? Mpe 23 Walawi mstari wa 5. Hizi siku zieleweke ili ashike vizuri.
23 Walawi inasema hivi: mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni.
23:5 Walawi. Inasemaje? Mwezi wa kwanza, ndio Soma mstari wa 4 kwanza.
Sikukuu za Bwana ni hizi,
Sikia, anasema sikukuu za Bwana ni hizi. Endelea.
ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu.
Ndio. Aha. Sasa kumbe sikukuu za Bwana ziko Leviticus 23. Alafu anasema sikukuu hizi mtakuwa mnafanya ABCD. Unasikia? Alafu sasa anaanza kuzitaja. Haya, mstari wa 5.
Mwezi wa kwanza siku ya 14
Mwezi wa kwanza siku ya ngapi?
ya 14 ya mwezi wakati wa jioni.
Aha. Basi ile inafuata.
Na siku ya 15
Na siku ya 15 Aha, mstari wa 27 inasema
ya mwezi ule ule. 27. Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba.
wa Oh, mpe. Umesikia tumeambiwa siku ya 14 ya mwezi itakuwa kusanyiko takatifu. Ikienda mbele ikasema na siku ya 15, and the following day.
Yeah.
Na sikia, sikukuu za Bwana ambazo zilikuwa ceremonial laws zote zilikuwa miezi miwili tu, zilikuwa mwezi wa kwanza na mwezi wa saba peke yake. Na mwezi wa kwanza zilikuwa hivi: siku ya kwanza, kuna moja ilianguka mwezi wa tatu, lakini ilikuwa ni ya mahesabu. Ya kwanza siku ya 14 ambayo ilikuwa ni siku ya Passover, ndio siku hiyo walitoka nini? Walitoka Misri, na ni siku hiyo hiyo Yesu alikufa, ili hiyo maneno yaishe, kwa sababu yeye ndio kondoo wa mwisho.
Wa mwisho.
Alafu siku iliyofuata ilikuwa wanahesabu ni siku iliyofuata, inasema siku ya kula mikate isiyotiwa chachu. Alafu ukienda mstari wa 9 hapo hapo Leviticus inasema na siku ya pili baada ya Sabato ambayo inaanguka baada ya siku hiyo ya Pasaka itakuwa ni siku ya kutikisa mganda kwenye hekalu. Sikiza nikupe habari. Inasema hivyo kumaanisha hivi. Yaani kama siku ya Pasaka ni Jumanne, unangoja mpaka Sabato ifike. The following day ambayo ni Jumapili ndio siku ya wave offering. Iko kwa mstari wa 9. Alafu sikia, alafu inasema na ukisoma mstari wa 16 unahesabu siku 50 baada ya siku ya kutikisa mganda, na siku hiyo ni ya Pentekoste. Pentekoste si kitu ya New Testament, ni Old Testament. Sasa wacha nifunge yote pamoja uelewe. Siku hiyo ambayo ni ya Pasaka ni siku ya kumchinja mwana kondoo, na ndiyo siku hiyo Yesu alikufa, kumaanisha siku ya kuchinja mwana kondoo imeisha. Unanishika?
Naam.
Pili, siku ambayo inafuata unahesabu kwamba siku ya kutikisa mganda, yani wave offering, unaenda unakata masuke ya ngano, alafu unaenda kwenye hekalu, alafu kuhani ana wave. Siku hiyo ambayo ni ya Jumapili, kwa sababu lazima ikuwe siku ya kwanza baada ya Sabato inayofuatia siku ya Pasaka. Sasa hiyo siku ya kwanza ambayo ni kwa sasa tunaita siku ya Jumapili ambayo inafuatia Pasaka, ndio siku hiyo kuna wave offering. Na siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa Ijumaa na ni siku ya Pasaka.
Alafu siku ya kutikisa mganda, yani wave offering, ilikuwa ni siku ya kwanza baada ya hiyo sabato inayofuata ambayo ilikuwa Jumapili. Siku hiyo nini ilifanyika? Nikukumbushe kitu. Yesu alipokufa msalabani, kuna watakatifu walifufuka Yerusalemu. Hawa watakatifu Yesu alienda nao mbinguni siku hiyo ya Jumapili na akawapeana kwa Mungu kama first fruits. Sasa alipowapeana, kumaanisha siku ya kutikisa mganda duniani imeisha, kwa sababu yote yanatimia ndani ya Kristo. Nikupe ingine. Baada ya siku hiyo tunahesabu siku 50. Yesu siku hiyo akapeana wale wa jamaa mbinguni, akashuka. Aliposhuka akakaa na wanafunzi siku 40. Alafu akawaambia, enendeni mkwe Yerusalemu mpaka nitakapowaletea msaidizi mwingine. Walipoenda akaenda mbinguni, akakaa mkono wa kuume wa Baba. Siku 10 baadaye Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste. Vile ilivyokuwa nyuma 50 days, kumaanisha siku ya Pentekoste ya Old Testament ikaisha. Mpe mwalimu, mpe, kuna kitu nataka utamu uko hapa. Nipe Wakolosai 2:16 17.
Naam. Wakolosai. Wakolosai 2 16.
16.
Inasema hivi.
Hiyo ndio watu wamezoea.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi
Basi katika nini? Wala au ya nini? Unasikia? Kumbe hizo sikukuu wala miandamo ya mwezi wala sasa hiyo sabato ndio inachenga watu.
au sabato.
Endelea.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
bali mwili ni wa Kristo.
Ni wa nani? Kumbe mambo haya ambayo yalikuwa ni hizo hayo masikukuu ama hizo sikukuu zilikuwa zinamsonda kidole Yesu, yaani zilikuwa zinamlenga Yesu. Alipokufa msalabani, akaenda mbinguni, akashuka, akarudi mbinguni, na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka, ceremonial laws zote zikaisha. Nipe habari.
Mtu asikuhukumu kwa hayo yote mpaka Sabato.
Nilijua utaenda hapo. Nilijua utaenda hapo.
Mwalimu, sasa natatanika hapa.
Tulia, hiyo sabato ndio tunataka. Umesema mtu asikuhukumu wala nini? Sabato, si ndio?
Mwandamo wa mwezi wala Sabato.
Wala hiyo sabato unaona ni gani?
Mwalimu, wajua nimesoma nikaona kuna sabato nyingi. Kuna sabato ya mwaka wa sabato wa saba.
Uko sawa, umeelewa. Ninapenda umeelewa kwamba hizo siku ambazo ni masikukuu ndio zinatajwa hapo, mtu asikuhukumu, lakini si sabato ya mwisho wa wiki. Unajua ni kwa nini? Hiyo basi imesema mtu asikuhukumu kwa chakula. Kwa 10 Commandments kuna chakula?
Hapana.
Kwa vinywaji, kwa 10 Commandments kuna vinywaji?
Hapana.
Alafu inasema kwa sikukuu, kwa 10 Commandments kuna holidays.
Ah.
Ndio maana hiyo ni independent. Hizo sabato ni siku ambazo ziko Leviticus 23 ambazo tumezisoma. Pia ilikuwa inasemekana usifanye kazi yoyote. Ndio maana watu wanachanganya. Na ukisoma Kizungu, sijui kama kuna Kizungu ka King James mahali. Colossians 2:16. Unasikia vile nasema mwisho. Walimu mkiona masaa yangu yameisha uniambie. Je, sisi wahubiri hatunanga kikomo.
Colossians 2:16 inasema, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath days.
2:16. Aha. Ndio. In. Aha. Aha. Or Hiyo day iko na day ama days?
Days.
Days. Mpe. Sasa mzee, ndio tunasema hizi ni masikukuu. Umeelewa? Na ni ceremonial laws. Na sheria ni aina mbili. Kuna sheria ambazo ziliandikwa na mkono wa Musa na kuna zile Mungu aliandika kwa kidole chake. Na zile aliandika kwa kidole ni 10. Zile za Musa ni nyingi. Na za Musa hazikuwekwa ndani ya sanduku, ziliwekwa kando. Tunaweza kusoma ukitaka.
Ni kweli. Kwa hiyo huyu mtu ambaye aliuawa akizoa kuni alikuwa amevunja sabato ya kutojiandaa.
Ndio.
Mwalimu, nikateseka sana nikitafakari.
Bado uko kwa hiyo story, endelea lakini.
Maana nilikuwa natafakari nikisema, hawa nyinyi wapendwa wetu mnafanya kazi nzuri.
Ndio.
Lakini siku ya Ijumaa hamkujiandaa kuweka hiki chombo juu.
Aha.
Jumamosi siku ya Sabato Mlikuja mkakiinua juu.
Ndio. Sasa tumefanya kazi.
Mwalimu, sasa hapo si mmefanya kazi na si hukumu.
Mwalimu, mrudishe tu Mathayo 12. Nafikiri hakuelewa tena, tuipige msasa.
Mathayo 12.
12 12 hapo.
Yaani spika lilimsumbua.
Spika inamkera. Acha tumnusuru.
12.
Ndio.
Ilikuwa 12 ngapi?
12.
Je, mtu
Mzee, sasa tunataka tukupatie wokovu. Endelea.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Je? Aha.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Basi nipe. Mzee, tunapoleta hii speaker hapa tunaileta kwa kazi gani?
Na kwa kuhubiri na
Kwa kuhubiri. Je, kuhubiri ni mambo mema?
ni mema.
Ni mema.
Ehe.
Biblia imesema siku gani?
Kutenda mema siku ya Sabato.
So, tuna makosa? Wewe ndio umesema ni mema. So, tuna makosa?
Hakuna makosa.
Asante. Unless una swali lingine. Umeridhika ama umeshangaa?
Nimeridhika, nilikuwa nataka zile notes zangu sasa nibebe.
Mpe notes bwana. Kuna mtu mwingine ana swali? Kuna mtu nyuma yako Kasina.
Haya,
Wawili njooni mketi hapo nyinyi wawili tukimalizana na nyinyi.
tukiingia kipindi kingine.
Kuna kingine kipindi tofauti.
Kuna mmoja aliuliza maswali kaandika hapa.
Ndio.
Sasa sijui tutashughulikia hili ama hao.
Kama ni zuri.
Na kuna Muislamu pia hapo hapa.
Alafu alileta swali mapema, msomee ile limeandikwa.
Alileta mapema.
Ndio.
Njoo kaya. Leo amevaa suti si mchezo. Pastor mtarajiwa.
Anakuja polepole. Endelea.
Pastor Salim. Inasema,
Tambatiza huyu mfupi kwa maji rahisi tu. Endelea.
is it their need to put a cross sign on a grave?
Aha. Aha.
Hiyo ni swali la kwanza.
Ndio.
La pili, is it in order to take a dead body to church to be prayed for?
Ndio. Aha.
La tatu, hapa la tatu sijamuelewa.
Ndio. Huyo namuelewa mimi.
Inasema, is there any relationship between Ellen G.
Endelea.
White with the Church of Mormon?
Ah.
Hatari.
Church of Okay.
Mormon. Hatari sana.
Hatari sana.
Maana Mormon ni wengi hapa sana.
Ni uchokozi hapo, ndio?
Is it in order to burn a dead by according to Bible?
Aha, is it in order to burn a dead body? Nafikiri ndio anamaanisha. Swali la kwanza lisema nini mwalimu?
Is there
Msalaba.
Aha.
need to put a cross sign on a grave?
Haya, sisi unajua kila kitu tunafuata mfano wa Kristo kwa sababu sisi ni Wakristo, si ndio mwalimu?
Now,
Haya, hebu tuone Kristo akizikwa kama kuliwekwa msalaba. 23 hiyo hiyo tu 40, 23:53.
kitabu cha Luka inasema
Luka. Ndio.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio. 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 Nipe habari.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile. Na sasa mwalimu, hapo tumeona msalaba ukiwekwa.
Sijaona.
Sasa swali la kuuliza mwalimu, kama msalaba ni hitaji, wale kina Moses walipokufa kitambo, kina Abraham waliwekewa msalaba?
Naam. Hapo swali.
Msalaba ilikuweko hiyo time.
Hakuwepo.
Sasa vitu ambavyo watu wameleta wenyewe hatuwezi zifuata sisi.
Naam.
Endelea mwalimu, swali lingine liuliza.
Swali la pili.
Ndio.
Is it in order to take a dead body to church to be prayed for?
Aha, anauliza, je, ni halali kupeleka mwili wa mfu katika kanisa ili kuombewa? So kitu kimoja lazima tuelewe ni hiki wapendwa. Nipe kitabu cha Ayubu 14.
Ayubu 14.
Anza mstari wa 10, 12 na 10, 10, 11, 12.
Ayubu 14.
Ndio.
Alafu mtumishi Frank aanze kuweka vyombo vyake.
Sawa.
Oh, 14.
14.
Kuanzia ngapi mwalimu?
14 anzia 10.
10 inasema, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia.
Ndio. Ndio.
Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yuko wapi?
Naam. Alafu sasa mwanadamu hutoa roho naye yuko wapi? Endelea.
Inasema 11, kama vile maji kupwa katika bahari na mto kupunguka na kukauka, ni hivyo mwanadamu hulala chini
Kama vile maji yakafanya nini? Ndio. Aha. Kumbe vile seasonal river huwa inakauka ndio vile mwanadamu anakufa.
asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena.
Ndio. Aha, kumbe mwanadamu analala mpaka vile Kristo atakapokuja, yani wakati wa mbingu kuto Kutokuwako.
Wako.
Endelea mwalimu.
Inasema hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Ndio. 21.
21 inasema 21, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui,
Ndio. Wanawe ndio. Kumbe watoto wake wanasoma wanapata madigrii, lakini juu alikufa hajui. Endelea.
kisha wao huaibishwa,
Ama wanatukanwa, lakini yeye hafanyi nini mwalimu?
lakini yeye hana habari zao.
Nipe kitabu cha mwisho, nipe kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri 9 mstari wa 5 wa 6.
Mhubiri 9, Ecclesiastes inasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Ndio. Nipe habari. Kwa sababu wanajua. Endelea. Hawafanyi nini? Endelea. Wala aha.
Mapenzi yao na matukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena
Na ndio. Endelea. Hapo wala hawana sehemu tena
katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
litendekalo. Sasa kumbe mtu akifa hana sehemu tena kwa chochote kinachotendeka chini ya jua. Swali ni hili sasa, ukipeleka mwili uende uombee, si ni mavumbi unaombea? Juu hawezi amka, unaombea mfu. Mfu ni mavumbi haswa. Sasa utamuombea vipi mtu aliyekufa ili afufuke ama aende wapi? Kama ungekuwa na uwezo wa kumfufua sawa, lakini mtu mfu hawezi ombewa na hawezi samehewa kwa sababu mambo yake yamekwisha na hukumu yake imesimama. Na siku unajua hapo imesema 14 14 Ayubu imesema hata mbingu kutokuweko ndiyo siku atakayofufuka. Kumbe Yesu atakaposhuka ndio mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Mbingu kutokuweko maana yake ni wakati mbingu zitaondoka. Hiyo nimesoma Petro wa pili 3 mstari wa 10. Sasa kumbe mtu hata ukimwombea akiwa amekufa ni hasara bure. Nayo si ibada ya kweli, ni ibada ya wakora iliyoletwa. Swali lingine mwalimu.
Is there any relationship
Watu wa kuombewa ni watu ambao bado wanaishi familia, kuombea Mungu awape amani katika roho zao. Endelea.
na utulivu? Is there any relationship between Ellen G. White with the Church of Mormon?
Aha. Hakuna relationship.
Yeah,
None at all. In fact, Mormon ilianza baadaye, baada ya Ellen G. White alikufa. Mormon ni makanisa ya juzi juzi ya watu waling'oka kutoka kwa makanisa, kutoka kwa area zingine, kwa makanisa ingine ya uongo wakaenda kwa uongo zaidi. Endelea.
Na wako na Biblia yao. Hata iko hapa Biblia yao.
Hata wafuati ya Mormons.
Wanasema ni a New Testament.
Endelea.
Na huwa wanatembea wawili wawili Kitengela hii mwalimu. Wawili,
Wanapenda na shati nyeupe na longi dark na katai.
shati nyeupe, longi nyeusi, na mzungu na Mwafrika.
Na Mwafrika. Na kwamba
Yaani mzungu Mwafrika hajui, mzungu ndiye anajua.
mzungu ndio lazima amuonyeshe.
Kwa hivyo hakuna relationship hapo.
Si ati hatuna uhusiano. Endelea.
Imekufa kifo cha mende. Is it in order to burn a dead body?
Sasa katika Biblia nzima hatujaona mahali watu wamechomwa. Tunaona wakitoka Misri wakabeba mwili wa Yusufu, si ndio?
Wa Yusufu. Na Mwanzo 50
Hebu tusomee mstari wa ngapi?
wa 26 inasema, basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri.
26 ama 28? Ndio 26. Inasema basi Yusufu akafa. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Oh, kumbe watu walikuwa wanabeba kwa sanduku.